Tuelekee kaunti namba 39 ambapo viongozi wa kidini kaunti ya Bungoma wamewahimiza wazazi kukumbatia taasisi za elimu ya kiufundi ili kuwawezesha wana wao hasa waliopokea matokeo ya mtihani wa kidato cha nne kupata ujuzi utakaowawezesha kujikimu maishani. Wakiongozwa na Kasisi Agri wa kanisa la King Jesus Faith, wanasema licha ya baadhi ya wanafunzi kutofanya vyema kwenye mtihani wa kitaifa, bado wana nafasi bora ya kujiendeleza kimaisha.
Unapoona mtoto anafanya vizuri, msherekee kwa sababu atakuwa na serve the community, not an individual person. Msiwe na jicho mbaya kati ya watoto. Vile vile nisikia mtoto mzazi mmoja aliadhibu mtoto wake huko sehemu katika hii Bungoma County hadi kifo. Nasema kwamba hiyo si ndio mwisho. Vile kijana yangu aliongea juzi nikiwa mbali sana akisema kwamba kuna vyuo vingine, ma TVET, ma polytechnic ambayo pengine mtu anaweza kupata talanta yake huko. Sio lazima iwe mambo ya degree ya madawa ama kuwa wakili wala nini na nini. So wazazi wenzangu nawahimiza ya kwamba invest in children, invest in education.
Himiza tu wazazi ambao watoto wao hawajaweza kufaulu ya kwamba masomo sio mwisho wa maisha. Bora wanaweza jitambua katika vipawa tofauti tofauti na waweze kujiendelesha maisha yao.